Far more rapper, a good rapper than Sho Madjozi, you know? Kwa sababu ukiniuliza mimi ana sound kama ni mtu ambaye ni anajaribu kuwa rapper.
Yes.
How come na why you wanna put him on the best rapper artist? Huyo ambao umeweka hapo ukienda katika watu wa hip hop community wa Tanzania haipo hata katika top 20.
Unajua maana ya the best 10 rappers in Africa? Yaani wale rapper bora 10, rapper bora wa Afrika. Je, unaelewa maana yake? Maana yake hawa watu ni yani best. Kuna mtandao bana ambao umetoa listi yake ambayo inasema the 10 top best rappers in Africa. Na katika hii best 10 rappers Africa ni rapa bora, yani rapa 10 bora wa Afrika, ambao ukianzia namba 1 ni wa South Africa, namba 2 ni Mkenya Khaligraph Jones, namba 3 ni Cassper Nyovest ambaye ni South Africa, namba 4 ambayo ni Sho Madjozi. Hapo ndo kuna tatizo, hapo ndo naona mimi nizungumzie. So kwenye namba 4 na namba 10, vipengele hivi viwili nataka mviangalie kwa makini sana. Top 10 best rappers in Africa. This is our top 10 best rappers. Alafu namba 4 ni Sho Madjozi. Wa South Africa wameweka wasanii wanne kwenye category hii ya namba 10 best rappers. Kwetu sisi tumeingiza mmoja ambaye ni namba 10 wa mwisho kabisa. Alafu wa Kenya wameingiza wawili ambao ni Khaligraph Jones na Octopizzo. Ili swala sikutaka kulichukulia kirahisi rahisi tu hivi kwa sababu limepostiwa na the best rappers wa Tanzania ambaye ni namba 10 Roma. Nikamcheki Roma kwenye WhatsApp, yeye akanijibu kwa kutumia message tu, akaniambia Sho Madjozi sio mkali, ni mkubwa. You know what I'm saying? So kama Sho Madjozi ni mkubwa, kwa nini wamesema the 10 best rappers in Africa? Maneno haya, kwa nini haya yapo kwenye hii 10 best rappers? Yaani hapo wamemwacha Fid Q, wamemwacha Rosa Ree, wamemwacha Joh Makini, wamemwacha Stamina, wamemwacha Mr Blue, Byser, Nyani Zee, hawa na wengine wengi wakina Young Lunya. Let's not go to Young Lunya, lakini tuseme katika hawa ambao nimewataja, yani hawajaingia kwenye listi yoyote, wakati South Africa imeingiza listi ya wasanii wake wanne. Ina maana Sho Madjozi ni mkali kuliko Fid Q. Sho Madjozi ni mkali kuliko Byser, Nyani Zee. Sho Madjozi ni mkali kuliko Rosa Ree. You see, watu wa hip hop lazima ili swala tuliangalie. Mimi I don't agree with that. You know, I love Sho Madjozi. No offensive, no hard feelings, you know what I mean? I love Sho Madjozi. She is a cool rapper. That's what I can say. Lakini kumweka namba 4 alafu kumweka Roma namba 10, kwangu mimi I don't agree with number 4 to be Sho Madjozi, you leaving the best rappers like Fid Q, Joh Makini, Rosa Ree, and then unamweka Sho Madjozi, alafu unasema the best 10 rappers. Not fair. That's what I'm saying. Sababu nimeongea na Roma, itakuwa sio case kabisa kama nikijaribu kumpata Fid Q. But, by the way, don't forget to subscribe my channel because I'm gonna be reviewing this kind of thing, yani all time. I'm a boy Fibonacci and I stay right there. Nikiwa huku namtafuta Fid Q atasemaje kuhusu hilo swala.
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia inatumika kwa sasa. Tafadhali.
Okay, mcheck tena. I wish yani angepokea simu. Yes, Fidi. Ni aje baba? E bana, kuhusu issue ya the best 10 rappers in Africa, nimeona ni kucheki ili niweze kujua kutoka kwako wewe kama wewe, Unasemaje? Na kwa sababu pia wewe hauko kwenye ile 10 best rappers in Africa, wewe kama wewe unasemaje?
Ah, kaka, unajua mambo ya best hip hop artist nini? Ni watu tu wanakaa, mtu anajiwekea vitu vyake ambavyo anafeel yeye. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo mimi huwa nafikiria kwamba kwenda kukaa kujiunga na huo mjadala kwa kuchambua ni kama kujiunga na maongezi ya mtu ambaye kajisikia tu kukaa na kuanzisha maongezi wakati mtu mwenyewe hana uzito wowote.
Yeah.
Kwa hiyo mimi huwaga si comment sasa vitu kama hivyo kabisa. I'm sorry. I wish ningeweza kidogo comment sasa vitu kama hivyo kwa sababu huwa naona kama namuempower yule mtu mwenye maoni yake.
Yeah. Pia I mean, yani no offensive. Of course, Sho Madjozi she's a cool rapper, lakini wewe unavyo fikiria kwamba yani kuwekwa kwenye listi na pia kuwekwa kwenye listi wasanii wanne kutoka the same country, yani nchi moja wamewekwa wasanii kama wanne, of course, yani pia na wewe unaonaje hilo?
Na hiyo ni hata kama angeweka mimi namba moja bado nisingeipa uzito wowote wa kuicomment. Hayo huwa yanakuwa maoni tu ya mtu binafsi, yanakuwa hayana research.
Okay.
Kaongea jinsi ambavyo wanajua vitu kwa juu juu basi. Kwa sababu you don't take kama mtu kama Sho Madjozi ni mkali kuliko labda Octopizzo is a good rapper, far more rapper, a good rapper than Sho Madjozi, you know?
Yeah.
Kwa hiyo kama Sho Madjozi,
Yeah. She's a cool rapper, but not the best 10 rappers, my man, in Africa.
of course, kwa sababu ukiniuliza mimi ana sound kama ni mtu ambaye ni anajaribu kuwa rapper.
Yes.
How come now why you wanna put him on the best rapper artist? So the whole list is whack. And with that being said, I would prefer to disclose my comments on that.
Yeah.
Huyo ambao umeweka hapo ukienda katika watu wa hip hop community wa Tanzania haipo hata katika top 20. That's another problem. So
You know, Fidi.
you go to the Kiringe guy, not even on top 20, bro.
I say fresh bana. Anyway, sio tuonane kwenye misiba tu bwana. Mimi nadhani langu lilikuwa ndo hilo hapo, tuzidi kuonana.
Haina kweli.
Huyu alikuwa Fid Q, ndo maneno yake hayo. Yani that's what he thinks. So please, unaweza kuacha comment hapo chini ili niweze kujua na yeye unaonaje katika hii listi ambayo inasema 10 best rappers in Africa, yani wasanii bora wa rap Afrika. Mimi hapa naitwa Fibonacci, so I your boy man, peace.